May God bless you so much. May God bless you so much in the name of Jesus. Ninaomba tu neema ya Bwana Yesu ikaweze kushuka ndani ya maisha yenyu, na huyu Mungu ambaye tunaabudu akaweze kuwatetea na kuwapigania katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba katika Leviticus 19 and verse number 31. Leviticus 19 and verse number 31, Biblia inasema msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Ya kwamba katika maisha tunaishi, kuna mengi sana ambao watu wanapitia, na wale ambao mnaingia saa hii, may share the program. Nimekuja kuwatangazia neema ya kumalizia vizuri, ya kwamba huu mwaka shetani apende asipende, mtapokea kibali mbele za Mwenyezi Bwana na mtaweza kumalizia vizuri katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema haleluya. Kama unaamini sema amen, na ukaweza kushare the program jinsi ambavyo Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu naona ya kwamba kuna neema fulani Mungu ataachilia katika maisha yenyu, na sio neema ya kawaida, na Jehova Mungu atawatetea na atawapigania katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba msiwaendee wenye pepo, msiwaendee watu ambao wako na mapepo. Wakati mwingine mambo yanaweza kuwa ni mazito, wakati mwingine maisha yanaweza kuwa ni mazito, wakati mwingine familia inaweza kuwa ina uzito wake, wakati mwingine kunaweza kuwa na changamoto nyingi katika haya maisha. Lakini Mungu akasema ya kwamba tusijipate siku hata moja tukiendea watu ambao wako na mapepo kutafuta msaada wetu. Unajua Sauli, Biblia inasema ya kwamba wakati mambo yalifanyika mazito katika Israeli na alikuwa ni mfalme, akafika kiwango katika kitabu ya First Samuel and chapter number 28, akaenda kwa mke ambaye alikuwa na katika nchi inaitwa Endor, aende wakamshe Samueli, ndio Samueli akaweza maroho ya Samueli pengine akaweza kumsaidia. Na Mungu alikasirika sana. Mungu alikasirika sana na Sauli. Na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Sauli kazi yake kubwa ilikuwa kwenda kutafuta msaada kwa mapepo. Na kuna watu wengi siku ya leo maisha yao yamefika mwisho. Watu wengi siku ya leo wamekosa kibali, wamekosa neema ya kuendelea. Kuna uwezo fulani ambao hujashuka ndani ya maisha yao kwa sababu watu hawa walienda kutafuta msaada kwa mapepo. Walienda kutafuta msaada kwa mapepo. Na Biblia inasema ya kwamba msiende kwa mapepo kutafuta msaada, kwa sababu watawanajisi. Kunajisi ni nini? They are going to defile your lives. They will defile your families. They will defile the altars of God. They are going to defile whatever that you are carrying. So Mungu akasema ya kwamba kusipatikane watu ambao wanaenda kwa wachawi, kusipatikane watu ambao wanaenda kwa ushirikina, kusipatikane watu ambao wanaenda kwa waganga kutafuta msaada. Na Biblia inasema ya kwamba msiende hata kwa wachawi, kwa sababu watawaletea roho ya unajisi. Na kuna watu wengi sana maisha yao yamenajisiwa kwa sababu walienda kutafuta msaada kwa wachawi. Siku ya leo ninapenda kusema hivi ya kwamba sio zile siku mchawi alikuwa anavaa mangunia. Sio zile siku mchawi alikuwa anavaa, anajipaka chalks na kila kitu. Wachawi wa siku hizi hata wako katika madhabahu wanavaa suti na sharpshooters. Na Biblia inasema ya kwamba msidhubutu hata kwenda kwa wachawi kutafuta msaada, kwa sababu watafanya nini? Biblia inasema ya kwamba watanajisi maisha yenyu, watanajisi familia zenyu, watanajisi kila kitu katika maisha yenyu. Na ndio maana utapata siku ya leo ya kwamba kuna familia mingi sana hazina amani. Kuna biashara mingi sana badala ya kwenda mbele zinarudi nyuma, na kuna mambo mazito yanatendeka katika maisha ya wanadamu, kwa sababu ilifika wakati watu wakaenda kutafuta msaada kwa wachawi, watu wakaenda kutafuta msaada kwa waganga. Na ndio maana siku ya leo utapata ya kwamba zile stories zimejaa kwa madhabahu ni story tu moja: ni nani aliyekuroga, nyanya yako, sijui ni nani, mambo kama yale. Na ukiangalia sana sio ya kiungu, hana kiungu hata kidogo. Na unapata ya kwamba mambo kama yale yamevunja familia mingi sana, yamevunja makanisa mengi sana, yamevunja biashara za watu wengi sana, kwa sababu the Lord that we serve, yule Mungu ambaye tunatumikia ni Mungu wa kuleta solution, asio Mungu wa kuleta vita na sarakasi. Na Mungu akasema ya kwamba msiende kwa watu wenye mapepo na msiende kwa watu ambao ni wachawi, kwa sababu wale watu mkienda kwao, Biblia inasema ya kwamba watanajisi, mtaingia katika unajisi na wao. Na anasema ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu Muondokeni mtu mwenye mvi, heshimuni uso wa mtu mzee, nawe mche Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Na mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako usimdhulumu. So ombi langu ya siku ya leo ni Mungu anasema ya kwamba tuwe waangalifu sana kama watu wa Mungu, tuwe waangalifu sana, tuwe waangalifu sana. Tunaishi katika zile siku ambazo watu wengi wana matatizo mengi sugu, mambo ni mazito, mambo ni mengi. Kuna magonjwa ambayo hata hayafahamiki, hayaeleweki. Kuna vitu mingi ambazo zinaendelea katika maisha ya watu. Na nimeona watu wengi siku ya leo. Kuna watu wengi sana wanasumbuka. Kuna watu wengi sana wanahangaika. Kuna watu wengi sana, kuna kiwango katika maisha wangetamani kwenda to a certain level, lakini wameshindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa njia moja ama nyingine walijipata wameendea msaada kwa wachawi, walijipata wameendea msaada kwa ushirikina. Mambo ya Nyakati 20 mstari wa 6. Mstari wa 6 unasema hivi: na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Huyu Mungu ndiye anasema ya kwamba kukipatikana mtu ambaye anaenda kwa mapepo, yule mtu ambaye anaenda kwa wachawi ili kuzini pamoja na wao. Na kuna njia mingi sana watu wamezini na wachawi bila kuelewa kwao, kwa sababu wakati ulienda ukaekelea sadaka yao katika madhabahu yao, hiyo ni kumaanisha ya kwamba there was a defilement, there was a kind of defilement katika maisha yako. Kuna watu siku ya leo wakijaribu kusimama, they cannot stand up, kwa sababu they have already defiled themselves. They have already defiled themselves. It is my prayer today in the name of Jesus ya kwamba Mungu anisaidie na pia Mungu akaweza kukusaidia. The defilement ambayo iliingia ndani ya familia, ikaingia ndani ya maisha yako, ikaingia katika biashara yako, Mungu mwenyewe akaweza kutusaidia ikaweza kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu sio mapenzi ya Mungu, watu wa Mungu, ya kwamba kukose msaada in the house of God. It is not in the will of my Father. It is not in the will of God. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba na huyu mtu ambaye anaitwa na Daudi, David always consulted the Lord. It is my prayer that you may receive the grace to always consult the Lord. In Jesus' name I pray. Amen.